Mali au chochote ambacho kiko duniani kitaonekana kizuri kwa muda mfupi, lakini baadaye kitaharibiwa na nondo au kutu. Hata kama jengo lilikuwa zuri, likiishi miaka mingi sana, linaanza kuexpire. Matofali, simenti na muda wake, baadaye ina expire. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukahifadhi vikaibiwa au vikaharibiwa. Bwana tusaidie sana. Lakini anasema wekezeni hazina zenu mbinguni, huko hakuna kutu, huko hakuna wadudu wa kubungua, hakuna nondo, hakuna mwizi wa kuingia kuiba. Ukiweka hazina hiyo, faida yake nini? Pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Sema amina kubwa. Sema amen. Hapo ndipo moyo wako utakapo. Unaposema moyo, usijiulize kwamba sasa mimi kama nitakuwa nimekufa afu moyo utoke uende kule, sasa mimi nitafaidika nini? Mimi nitakuwa sioni. Hii ni lugha ya Biblia, lakini tafasiri yake inamaanisha hivi: roho yako ndiko itakapokuwa, yani wewe ndio utakapokuwa kule. Kwa sababu mtu ni roho, hata ukifa mwili ndio unakaa kaburini, lakini wewe mwenyewe halisi ndio unaenda kuishi pale milele. Na hayo ndiyo maisha ya milele, sababu huu mwili haujapewa kuishi milele. Umepewa guarantee ya kuishi miaka 70 mpaka 80 kwa neema, au zaidi kidogo kwa neema. Lakini tunapokwenda mbinguni kuishi, huwa hatutakuwa na mwili huu wa nyama. Tutakuwa na miili kama ile walionayo malaika, miili inayoishi milele, miili isiyozeeka, miili sio kula dona wala mihogo, miili ambayo inaishi kwa staili ya mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi kama mnaelewa. Swala la kutoa, hata kwa shetani watu wanatoa. Hakuna mtu anaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuoperate mambo duniani kama hana madhabahu anayotoa sadaka. Sasa hawa watu wanatoa sadaka kwa miungu yao ili wapate nguvu ya kuoperate mambo yao ya kishetani shetani. Lakini pia wanaweza kutoa sadaka alafu wakakwambia wewe uliookoa kwamba mnamfaidisha mchungaji, mnapeleka tunamwona mchungaji anatembelea gari, tunamuona mnapeleka sadaka tu. Lengo na kuvunja moyo wewe usitoe ili nguvu ya kimungu ndani yako iishe ama iwe ndogo. Wakati wao kwa miungu yao wanatoa, wanapata nguvu, alafu wanakuja kukudhoofisha wewe uliyedanganywa. Usikubali kushauriwa na mtu asiyemjua Mungu wako akufundishe namna kumtolea Mungu aliyekuokoa. Swala kutoa halimuhusu yeye. Yeye aendelee kutoa kafara zake huko kwa miungu, kwa mashetani, kwa Freemason, kwa mganga, lakini wewe changamkia tenda yako, toa sadaka kwa Mungu wako ili akutetee katika maisha yako. Mpe Yesu makofi na vigelegele.